Nikusalimu kwa jina la Yesu, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Mungu ametupa neema na leo tunaenda kujifunza kitu ambacho kitaweza kutusaidia kwenye safari ya maisha yetu. Na leo tunaenda kuangalia ndoto tano kwamba kila kilichopotea kiroho kitarudi kwa spidi. Kila ulichopoteza kiroho kitarudi kwa spidi. Kuna watu kwenye maisha wamepoteza mambo mengi sana rohoni, na ukifuatilia maisha yao hayana furaha, hayana amani, na wamekuwa ni watu wa kukata tamaa kabisa. Sasa leo nataka nikufundishe, unapoanza kuona ndoto hizi, basi usikate tamaa, usichoke, usijione ni mtu usiyefaa, maana ni Mungu anaachilia neema juu yako na ushindi juu yako na baraka juu yako na neema juu yako na uzima juu yako na ushindi juu yako na kibali juu yako na hekima juu yako na maarifa juu yako. Ndoto ya kwanza, unashangaa unachimba dhahabu kutoka kwenye shimo la takataka. Lakini mbili, unapoona ulikuwa umezama kwenye swimming pool au kwenye mto na unaibuka na fedha, ina maana ni birika la Siloam, ina maana linakutakasa ili ukafanikiwe. Lakini tatu, unapoona unaokota Biblia. Nne, unapoona unavua samaki wengi. Lakini tano na mwisho, unapoona unaokota matunda yaliyoiva mengi. Ukiona hayo, basi jua Mungu ameachilia neema